Hai. Ya, kama ilivyoada kwa kile ambacho kwa tumekipanga usituangushe kutokana na jinsi gani ambavyo tunavyokuamini.
Naanza kuregretter.
Na nini tena?
Vraiment na kuregretter. Na ndio maana mimi nilikuwa nasema, unaona mimi nakutosha kwa pembeni, juu nikie nikwambie. Unaanza ni?
Nishafanya nini?
Ushafani na bundumbako.
Nilomba tueko twende pembeni tuongee tusumulie kwa mambo ya muziki.
Et pourtant si ni bastar, Queen, niko kwambia si ni bastar, bale bote banatuheshimia shie.
Kati usio unaniangalia.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Bana, huwa gani mtazamaji wa Baba Lao TV, ni mtu fucking seri. Pale namba kiwa inabidi zingatiwe ni EEO. Oa, ni siku nyingine tena tunatembelea siri za Baba Lao TV tukiwa na Blaza Jackson wa kizazi kipya. Oa, na kwenda kushare na story mbili tatu hapa kuhusiana na industry ya movie sasa hivi na mambo mengine kiujumla. Tupate kaa chonjo. Oa, kitu kikubwa ni usisahau kusubscribe, like, pia jaribu kuweka notification, utakuwa umetisha sana. Ili uwe wa kwanza kila kitufe cha Baba Lao TV tukauka upload, uwe wa kwanza ukashare, uwe wa kwanza ukapata. Pupa. Inakuwaje kaka?
Poa.
Kama kawa.
Sure.
Za siku nyingi.
Salama.
Amani tele.
Kama kawaida, niambie.
Ya, mimi naanza tu schedule leo imeanzaje?
Iko poa, tunamshukuru Mungu, tumeamka salama.
Familia pia na shemeji yetu.
Hawajambo.
Blaza Jackson wa kizazi kipya, nisizunguki sana actually, tuende kwenye pote moja kwa moja, maana sasa hivi kuna kitu kikubwa ambacho nilikionaga majuzi juzi likishare kwenye status yako na pia watu wengi wanakizungumzia kama gumzo. Ni kutokana na story ya movie yako ya ile ya I'm sorry mashabiki. Kuna kitu kimoja watu wanaangalia, why Jackson sasa hivi ile tena ile ideas anakuja nayo tena sasa hivi na katashwa kutumikia hapo zamani, ama ndo anataka nani anataka tena ule baba wa zamani au urudishe kama nani kipindi kama hiki. Kitu kama hichi wewe labda unaweza kutuambia ama unaweza kiwekaje wazi watu wapate kujua
Hilo swala kwanza nilianza kushauriwa muda. Watu walinishauri kwa inaweza ikawa vizuri kuweza kurudia movie ile, yani iwe kama ni part 2 au tuseme haitokuwa part 2 lakini iwe kama ni sehemu nyingine, yani hatua nyingine tofauti. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, nikakaa nikaanza kufikiria. Wakati mwingine nikawa napuuzia, lakini tulikaaga chini na director akasema ni vizuri kuweza kufanya hicho kitu kwa mara nyingine tena ili kuweza kuwafurahisha mashabiki wanaotutazama zaidi. Ikabidi tufanye story, tukafanya story, tukaitengeneza story ikawa imekamilika. Basi ikabidi tuweze kuambia wasanii baadhi ambao wale watakaoshirikishwa na tuingie location, tukaingia.
kitu hicho ama issue hapo kuletea ugumu fulani, maana sasa hivi tunajua Jackson kizazi kipya alikuwa ashazoea kufanya kazi zake, sasa hivi alikuwa ashajinominate kwenye style ya uzee, na actually sasa hivi gisi nifaa kuona kipande kile nafaa angalia tena unarudia kama kijana kijana fulani. Hakuna ugumu wote uliopitia hapo kwa kubadilisha muonekano
Da, kweli ugumu upo, maana na bwana Jackson wa zamani na sasa wapo tofauti.
kweli?
Unajua wa zamani alikuwa hana kitambi, lakini sasa hivi nina kitambi.
Maisha yako yameng'oka.
Umeona? Sasa kidogo inaniletea ugumu, maana kuna zile densi densi zile. Sasa najiuliza nazipigaje zile densi wakati kipindi kile mwanzoni nilikuwa mwepesi sana, lakini sasa hivi nina kilo fulani hivi, yani kiasi kwamba hata kuruka ruka ile ya Jackson zile staili inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo lakini ni hivyo, sema nipo na mtu pale ananielekeza, bwana fanya hivi, fanya hivi, inaenda poa, lakini inanipa ugumu kwa sababu najikuta nikitoka location nachoka sana. Najisikia basi tu.
Yaani kitu kimoja tunataka tukifanya kama kile cha zamani kiwe chicha kama vile vile, ama kitakuwa na tofauti fulani, maana actually tunaangalia hata wasanii pia. Umealika wasanii wale wale ama utatia confidence ya majina hata kama ni ile ile kwenye movie ile ya zamani tu.
Kiukweli ina utofauti mkubwa sana na ile ya zamani, maana mabadiliko na story ilivyokuwa ina kiutofauti, lakini staili zile za uvaaji za Jackson nini zimo, lakini kwenye story ndani ndo mna utofauti kidogo.
Kama
Kwa hiyo siwezi kuizungumzia utofauti yote hapa, nitakuwa namaliza uondo wa
inakuwa hivi kitu kimoja ukuona kama kinaweza kukosea mle, maana tunajua ile movie aliye Ile movie issue story yote nzima ilikuwa ni Jackson wa Kizazi Kipya, na pia ambaye alisupport kwenye kazi ile kubwa sana ilikuwa ni Kaluta Dezeta. Hivyo kuwahi kujiuliza kipindi hujaingia location, wewe sasa nikamfuta tena huyu jamaa tufanyie tena hiki kazi.
Kiukweli sikufikiria hilo, maana kwenye story kidogo kuna baadhi ya vitu vilipindishwa pindishwa. Kuona uhaba wa watu, yani kuona kuna baadhi ya vitu ambavyo havipo. Kwa hiyo kwa vile ambavyo vitu havipo inabidi story ipindishwe. Kwa hiyo ilikaa tofauti kidogo, lakini naamini kwa wale niliowashirikisha wako vizuri na wataitendea haki, kwa sababu ninavyowaona na walivyopata mafundisho kutoka kwetu, wako vizuri. Kwa hiyo siwezi kusema kuwa majina yatakuwa ya wale ambao waliocheza mwanzoni, hapana. Watacheza wao kama wao, kama jinsi walivyofunzwa na walivyoisoma script yao, wanavyotendea haki. Kwa hiyo sidhani kama watatuangusha, wako vizuri.
Nakubali sana. Issue yetu hii itabeba jina ile ya Queen wa Kijiji ama tunaipa ingine future name?
Kiukweli kama alivyosema, mambo yalipindishwa, story kidogo imebadilika, japo mavazi na mengine ni style zile zile, lakini story ilipindishwa. Kwa hiyo haitochukua jina ya Queen wa Kijiji, bali itakuwa inaitwa Jackson.
Itakuwa Jackson tu.
Basi.
Nakubali sana. Turudi nyuma baki na Daisy hapa, kuna movie yetu kubwa sana hapa ilikwenda kubamba sana hapa, ilikuwa ni ile kijiji cha wachawi. Sinajua unaipata.
Ya familia ya wachawi.
Familia ya wachawi kweli ya.
Yeah.
Eti kijiji cha wachawi nimejichanganya kidogo. Ile movie yetu ile ilibamba sana blaza. Hivi why ile idea unaamua kuishia pale pale kuna mwendelezo wake mwingine?
Idea ile kweli mwendelezo ulikuwepo, lakini kuna changamoto tumeipata kupitia kaka yule ambaye alicheza kama kaka kwenye ile familia ya kichawi, ambaye ni brother Tito.
Nakubali.
Tito kidogo kulitokea changamoto ya baada ya kumaliza season 1, yani part 1 ambayo tulifanya wenyewe. Alikimbia nafikiri mwishoni pale walipigwa kimbola, baada ya kimbola alikimbia. Sasa alivyokimbia alipata dharura ya kwenda mjini, na alivyopata dharura ya kwenda mjini basi ilibidi tena story tuipindishe. Kwa hiyo vitu vikawa vimepindishwa, ikabidi hatuwezi ku cancel story pale, bora tuiendeleze ipate part 2. Japokuwa kwenye part 2 na yeye alikuwa mtu muhimu sana, lakini ilibidi tuongeze viungo vingine mle. Tulianza kuongeza baadhi ya watu, ndo walionekana wakina Chocolate, alionekana pia Zoo mdogo wake. Kwa hiyo ilibidi iwe hivyo, na baadhi ya wengine wengi ambao hawakukuwepo tulibidi tuwaweke kulingana walikave zile sehemu za jamaa. Lakini baada ya kuona kuwa story ilitakiwa iendelee na tulikuwa hatuna uhakika wa brother Tito atarudi lini, kwa hiyo ilibidi tuweze kucancel hiyo story. Kwa hiyo tukawa tumeishia pale. Kwa hiyo tusingeendelea na huku hatujui ratiba ya Tito iko vipi.
Nakubali sana. Na issue kama hiyo ya kufanya unafanya kazi na msanii fulani afu unakuta baadaye unakuta analeta mizigo kama unakuta tena hayupo, inabidi story tena mwikate. Kitu hicho wewe kinakuwa kinakukosti vipi au unaona kichukuliaje nani kwenye industry yako hii ya sanaa?
Kweli niseme ni changamoto kubwa sana katika sanaa yetu ambayo tunapata, lakini pia huwezi kuzuia changamoto ikitokea, na huwezi kumzuia msanii endapo kama kuna jambo fulani au kuna dharura fulani imetokea kwa upande wake, huwezi kuizuia, maana hakuna anayetegemea kuwa shida itakuja kesho au itakuja baadaye. Kwa hiyo kila mmoja anategemea baadaye kuna mema, si ndio? Leo au kesho utahisi labda kesho kuna mema, kesho kuna mazuri, lakini huwezi kujua kesho iko vipi. Na hiyo ni kama fumbo ambayo Mwenyezi Mungu alitupa. Tunajua ya leo, lakini ya kesho anajua yeye. Kwa hiyo dharura ikitokea kwa msanii yoyote yule, hatuna budi kuweza kutulia kwanza, kumsikilizia. Je, itaisha lini na itakuwaje? Sasa tukiendelea kumsikilizia sana, huku mashabiki wanaendelea kulalama kwa jamani, mmekaa mbona mmetuachia uondo, jamani tunahitaji hivi. Sasa na nyinyi mnachukua ile emotion, ile pressure inawafanya mnafanyaje, mnaweza kuingia tena location au kuanza kupindisha story. Mnakaa chini mnaunguza vichwa, basi bwana tupindishe story iende hivi, ili mradi mashabiki wasikae kimya, ni wasilalamike sana. Bora wawe kidogo wamechangamka kama kawaida. Kwa hiyo ndio hivyo, Hiyo kiukweli ni kitu ambacho kinatuumiza sana wasanii pale ambapo tunaanza jambo letu tukiwa wote, lakini mwisho wa siku nakuta mtu amepatwa na changamoto fulani. Kwa hiyo haina budi kuweza kuizuia, ni kuweza kumwachia ili akatatue hayo yaliyotokea.
Nakubali sana na hii kazi yetu hii mpya ya Jackson, labda watu wanaweza mbona jamaa anazungumzia tu hapo kuhusu hiyo movie yake ya Jackson itakuwa ni 1 2 3, lakini hajatuambia itatoka siku fulani au siku fulani ama mikakati yake yote itakuwa ni vipi. Labda upate kutuweka wazi kwenye hii issue hapa tupate kujua.
Kwanza niseme ukaguzi mwisho kabisa itakuwa ni leo. Leo ndo tunakagua movie yenyewe ambayo part 1 ambayo tushaicheza. Naamini itafika mbali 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 na mbali, kwa sababu wategemee kila Ijumaa sisi tutakuwa tupo location. Kila Ijumaa tupo location kwa ajili ya kwenda kufanya mwendelezo. Hata hivyo pia ni waahidi kwamba sasa hivi tuna kasi kubwa na spidi ambayo iko vizuri tofauti na spidi ile ya mwanzoni. Wasitegemee tena baada ya mwezi, hapana, bali wategemee baada ya wiki tutakuwa tunafanyaje? Tunaangusha kitu. Hivyo siwezi kusema inatoka lini, lakini hacha niwaahidi kuwa Jumamosi, naahidi Jumamosi au Ijumaa. Yaani tufanye Jumamosi au Ijumaa na ripua bomu.
Bomu kubwa sana na mimi kitu hiki kitapata kubamba sana tena.
Lazima sasa inakosaje kubamba wakati na mambo makubwa tena
Turudi kwenye style yetu ile, niko busy.
kama kawa, yani wazee niko busy. Yani
Brother kasema niko busy, nakubali sana. Hivi kitu kimoja nilipata kuangalia jana, unajua si wambea sana kaka, sio hivyo?
kawaida yenu hiyo kuombea tu.
Nakubali sana. Issue moja hapa nilikuja kuangalia, alafu tena tunataka kuzungumzia sasa hivi, unasema kuna kitu kimoja huwa kinakukost hiyo ya kusema eti msanii unakuta anapata changamoto, unakuta hayupo hapa, mara anaenda mikoani. Lakini unakuja kuangalia tena location yako hii hapa ya movie Jackson. Actually nimeona tena pale Brother Tito. Alafu na pia nikiangalia story ya nyuma ya Queen wa kijiji, wanawake najua waliparticipate kama wawili watatu na kuendelea kule. Lakini issue kama hii hapa ni mwanamke mmoja. Sasa ikija ikatokea tena issue kama hiyo hiyo tena unakuta wewe tena disappear, huyu anapata issue kama hii na hii. Sasa hiki kitu tena unakiwekaje? Kama ndo tuseme inakuwa ni movie zako inakuwa ni vipande vipande za kila siku.
Labda tu nilijibu hilo kwamba ni kweli. Tunajua Tito ni moja kati ya kiungo kikubwa sana kwenye sanaa yetu, na anafaa pia, anasaidia sanaa yetu kwenda pakubwa sana wala mbele huko. Sasa hatuwezi kumwacha licha ya changamoto zinazotokea kwa upande wake, lakini hatuwezi kumwacha. Na isitoshe pia kwenye casting zetu alifaa kuwa sehemu kama ile ambayo yupo. Umeona, tumekuja tukaangalia nani ambaye anafaa kulikava hii sehemu, basi ikabidi tena yeye ndo ilibidi aje. Kwa ilibidi tena kumtoa huko mikoani ili aje hapa kijijini aje afanye kazi hiyo. Umeona kitu kama hicho? Kwa sababu ni moja kati ya msanii ambaye ana bidii, alafu ana, sijui nisemaje, yani niseme casting yake ina nafasi kubwa kwenye movie yetu. Lakini pia kuhusu hilo swala la wanawake, ni kweli ni kama alivyosema mwanzoni, kama story ilipindishwa, sio kama vile unavyowaza. Kwa sasa hivi hii nahisi itakuwa ni tamu zaidi ya ile.
Kwa ndo ile kitu ya kuambia mashabiki wakae tu chonjo kila siku.
Mimi naamini sana kuwa ni kitu bora sana kinakuja. Sio bora kitu, bali ni kitu bora. Maana mna kaelimu fulani kapo mle.
Nakubali sana. Kitu kimoja basi tuache mashabiki wa Baba Lao TV, maana najua tunajua siku hizi hatupoi na sisi pia. Huwa tunashukuru Mungu kwanza kwa kuanza 2025 vizuri. Una kipi cha kwenda kutuacha na kuona neno gani kutuambia sisi na pia usiwasalike mashabiki kwa kuangalia sasa hivi?
Kwanza niseme kwa Baba Lao TV, Mungu awabariki sana, na wale ambao bado hawajasubscribe kwenye Baba Lao TV wafanye hivyo, pia wa share hata linki za Baba Lao TV. Hata hivyo pia niwaombe kuwa hii ni ya kwetu sote, kwa sababu inafanya kazi kwa bidii, pia inatufanya sisi wasanii kuweza kuyatoa zile changamoto zetu ambazo zipo na watu wanaziona, wanazisikia, wanazitazama. Kwa hiyo ni waombe tu watu wa Baba Lao TV, msichoke, pambaneni, endeleeni, Mungu yupo nyuma yenu, yupo mbele yenu, atawasaidia. Lakini pia niseme kwa mashabiki zangu kwenye channel yetu ya Jackson wa Kizazi Kipya, Endeleeni kusubscribe mapema sana haraka iwezekanavyo, maana yajayo yanafurahisha.
Nakubali sana.
Yeah.
Wani kwa piga story na JACKSON wa kizazi kipya au kitu kimoja usisahau kusubscribe na usisahau kwa kila siku unaambiaga, ukiwaambia kitu ukae makini na jaribu kukaa makini sana hiyo wa kwanza kupata road out. Unaambia movie ya JACKSON uliambiwa kwenye Ijumaa na Ijumamosi bomu italipuka. Oh, hapa ni Baba Lao TV tena, kikubwa usisahau kusubscribe, like, pia jaribu kwa notification tutakuomesha sana. Behind the camera nipo na Zeus.
2000.